Hamjambo na habari za asubuhi, wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa Kivu News Info, tunakaribisha tena kuungana nasi katika matangazo yetu ya asubuhi ya leo, kwa ni Jumapili tarehe 5 Julai mwaka 2026. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama, kutupa uhai na kutujalia nafasi ya kukutana tena katika siku mpya yenye matumaini mapya. Tunaomba mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Kivu News Info kuendelea kuwa nasi kwa makini, kwa leo tutakuletea taarifa muhimu kutoka pembe mbalimbali za nchi, hasa zinazogusa maisha ya wananchi moja kwa moja, usalama wa raia pamoja na hali ya kisiasa na kijamii inaendelea kubadilika kila kukicha. Lakini leo macho ya wengi yanaelekezwa zaidi mashariki mwa nchi ambako hali ya usalama inaendelea kuwa tete na wasiwasi mkubwa. Mapigano makali yameripotiwa katika maeneo kadhaa ya Kivu Kaskazini na Kusini, huku taarifa zikionyesha ongezeko la mashambulizi, harakati za vikundi yenye silaha pamoja na mabadiliko mara kwa mara ya udhibiti wa baadhi ya maeneo, hasa katika eneo la mkakati la Point Zero ambalo limekuwa nguzo kubwa kutokana na umuhimu wake wa kijeshi na kiusalama. Hali inaendelea kuwa ya sintofahamu na tahadhari kubwa. Taarifa mbalimbali zinaeleza kuwa eneo hilo limekuwa moja ya vituo vya harakati za kali za mapigano, hali inayolazimu inayozua hofu miongoni mwa wananchi wa maeneo jirani wanaoishi katika mazingira ya kutokuwa na uhakika wa kesho yao. Basi katika taarifa leo tutakuletea kwa kina matukio yote muhimu, ikiwa ni pamoja na maendeleo ya mapigano yale ya kibinadamu na hatua mbalimbali zinazochukuliwa na mamlaka pamoja na wadau wa amani katika kukabiliana na changamoto hizi. Basi kaa nasi hadi mwisho wa taarifa hii kupitia Kivu News Info, kwa sababu kila habari ni muhimu na kila taarifa ina uzito wake katika kuelewa hali halisi ya nchi kwa leo. Hii ni Kivu News Info na mimi ni Teloje Longa, basi nakualika kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho. Mapigano makali yanaendelea kuripotiwa katika eneo la milima ya juu ya Fizi na Mwenga katika jimbo la Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako makundi ya M23 Twirwaneho pamoja na Red Tabara yameripotiwa kuendesha mashambulizi makubwa yaliyodumu kwa siku kadhaa na kubadilisha hali ya udhibiti wa baadhi ya maeneo. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na upande wa waasi ambazo zimenukuliwa na kiongozi wao anajulikana kama Fredi Kaniki, ndewa kuthibitisha kwa mapigano yamepelekea kuchukuliwa kwa udhibiti wa vijiji kadhaa katika eneo hilo. Vijiji vilivyotajwa ni pamoja na Alingi, Mikenge, Etabi inajulikana kama Kitavi, Ilundu, Kalonge, Aenge, Lulemba, Bichumbi au Ruisankuku pamoja na eneo la Point Zero ambalo limetajwa kuwa maeneo yenye mkakati zaidi katika operesheni hizi. Taarifa hizo zinaeleza kuwa baada ya mapigano makali kati ya pande zinazopigana, maeneo haya sasa yako chini ya udhibiti wa waasi, huku hali ya usalama ikiendelea kuwa ya tahadhari kubwa kwa wakazi wa maeneo ya jirani. Hata hivyo, taarifa hizi bado hazijathibitishwa kikamilifu na mamlaka huru za serikali. Kwa upande mwingine, vyanzo vya ndani vya eneo hilo na mapigano vinaripoti kuwa vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na wapiganaji wa Wazalendo wamefanya uamuzi wa kujiondoa kimkakati kutoka mstari wa mbele wa mapigano. Vikosi hivyo vimerudi katika maeneo ya mlima Abala na Kiele na Mkera ambako yote hapo ndani ya eneo la Fizi kwa lengo la kupanga upya ulinzi na kuzuia hasara zaidi. Kuchukuliwa kwa eneo la Point Zero kunatajwa kuwa na wachambuzi wa masuala ya usalama kuwa ni hatua ya kimkakati sana katika mwelekeo wa mapigano haya. Eneo hilo lina umuhimu mkubwa kwa sababu linaweza kutumika kama njia ya kuunganisha au kusonga mbele na kuelekea maeneo mengine muhimu katika ukanda huo wa mashariki. Baadhi ya taarifa zinaeleza kwamba udhibiti wa eneo hilo unaweza kufungua njia kwa harakati za kijeshi kuelekea hata ka jimbo la Tanganyika, jambo ambalo limeongeza wasiwasi kwa kuongezeka kwa wigo wa mapigano. Pia kuna hofu kwamba makundi haya yanaweza kujaribu kusonga mbele kuelekea mji wa Baraka pamoja na makao makuu ya Fizi, yale ambayo yanaweza kuathiri usalama wa Uvira na maeneo jirani. Wachambuzi wa masuala ya kijeshi wanaeleza kuwa mwenendo wa sasa unaonyesha mkakati wa kuzunguka kwa kudhibiti maeneo muhimu polepole, kuna lengo la kuimarisha nafasi za kijeshi kabla ya hatua zingine za mbele. Wengine wanafananisha hali ya mbinu zilizowahi kutumika katika mgogoro awali kusababisha kuanguka kwa baadhi ya miji mikubwa mashariki mwa nchi. Hata hivyo, hadi sasa hakuna taarifa rasmi zilizothibitisha kwa uhakika mabadiliko yote ya udhibiti wa vijiji vilivyotajwa, na hali ya usalama katika Kivu Kusini bado inaendelea kuwa tete na wasiwasi mkubwa kwa wananchi walioko katika maeneo hayo. Kivu News Info tunaendelea kufuatilia kwa karibu maendeleo ya mapigano na kuwajulisha kadri taarifa mpya zitakavyo zinakuwa zinapatikana kutoka vyanzo vya serikali hao vya eneo husika. Hali ya kibinadamu katika eneo la Fizi jimboni Kivu Kusini inaonyesha kuendelea kuzorota kwa kiasi kikubwa kutokana na mapigano yanaendelea katika maeneo ya milima ya juu na ya kati kati ya makundi ya waasi wa Twirwaneho, muungano wa vikosi vya serikali na pamoja na wazalendo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa siku ya jana tarehe 4 Julai na jamii ya kiraia kutoka eneo la Fizi, inasema wazi kuwa raia wa kawaida wamejikuta wakibeba mzigo mkubwa wa mapigano haya, huku mashambulizi yakiripotiwa kuongezeka dhidi ya vijiji vinavyoishi watu, yanayosababisha vifo, uharibifu wa mali na uhamaji mkubwa wa wananchi.
Taarifa hiyo inatoa mfano wa tukio lililotokea katika kijiji cha Mlima ambacho inadaiwa kulikuwa na mashambulizi ya droni yaliyosababisha vifo vya watu watatu wakiwemo wanawake wawili na mtoto mmoja. Pia inasema kuwa jengo la shule la msingi Ngulube liliharibiwa vibaya katika tukio hilo. Hospitali kuu ya Minembwe inatajwa pia kuathirika baada ya kugongwa na mashambulizi ya droni katika mazingira ya mapigano yanayoendelea. Jamii ya kiraia ya Fizi inaeleza kuwa hali ya usalama imezidi kuwa mbaya tangu mwanzoni mwa mwezi Juni ambako kumekuwa na ongezeko la mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya vijiji vya raia. Kwa mujibu wao, mashambulizi yanatumia silaha nzito zikiwemo droni ambazo zinaeleza kuwa zinaharibu nyumba, mali na kusababisha vifo vya watu wasiokuwa na uhusiano na mapigano. Katika taarifa hiyo, jamii ya kiraia inasema kuwa mashambulizi haya ya kiholela yamesababisha watu wengi kuhama makazi yao kwa hofu ya usalama wao, hali inaongeza zaidi mgogoro wa kibinadamu katika eneo hilo ambalo tayari lilikuwa katika hali ngumu. Pia inasema kuwa vitendo vya hivi vinakiuka wazi sheria za kimataifa na za kibinadamu za kanuni za vita ambazo zinapaswa kulinda raia wakati wa migogoro ya silaha. Inabainisha kuwa kuna mikataba ya juhudi mbalimbali za kidiplomasia ambazo tayari zimefikishwa kwa lengo la kumaliza mapigano hayo, lakini ni pamoja na mazungumzo ya Doha, Uswisi na Marekani kuhusu kusitisha mapigano. Hata hivyo, jamii ya kiraia inasisitiza kwamba makubaliano haya yatekelezwe kikamilifu mashinani, huku mapigano yakiendelea kuathiri maisha ya watu. Katika maoni yao, jamii ya kiraia ya Fizi inatoa wito wa dharura wa kufanyika kwa mazungumzo ya kina ya Wakongo wote ambao watajumuisha pande zote zinazohusika katika mgogoro huu kwa lengo la kupata suluhisho la kudumu. Pia wanasisitiza umuhimu wa mpango wa mashirika ya SSC na Senko kuhusu amani na mshikamano katika eneo la Maziwa Makuu. Wanasema wazi kwa heshima ya haki za binadamu na sheria za kimataifa za kibinadamu inapaswa kuwa msingi wa juhudi zote za amani, kwa sababu raia wa kawaida pamoja na hudumu wa misaada washiriki katika mapigano, lakini ndio wanaoathirika zaidi. Hatimaye jamii ya kiraia ya Fizi inatoa wito kwa serikali ya Kongo, pande zote zinazopigana pamoja na jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua za haraka na za kweli ili kulinda raia, kusitisha mashambulizi dhidi ya watu wasio na hatia na kurejesha amani katika eneo hilo ambalo linaendelea kukumbwa na machungu makubwa ya kibinadamu. Mapigano na hali ya usalama katika eneo la Rutshuru, Sheferia Bwito katika jimbo la Kivu Kaskazini inaendelea kuzua hofu kubwa baada ya tukio la mauaji ya kikatili ripotiwa katika kijiji cha Kazibo ambako watu sita wa familia moja wameuawa na watu wenye silaha. Kwa mujibu wa taarifa za vyanzo vya eneo hilo, tukio lilitokea usiku wa tarehe 2 Julai majira saa 3:30 usiku katika kijiji cha Butare. Washambuliaji walivamia nyumba kiongozi wa eneo hilo anayejulikana kama Rugaba na kuua mke wake pamoja na watoto wao watano, ambako kati yao kulikuwa na mtoto mmoja wa kiume na msichana wanne. Tukio limetokea katika mazingira ya mvutano mkali wa kiusalama katika eneo hilo ambalo kwa sasa linadaiwa kudhibitiwa na kundi la waasi wa M23, hali inayofanya kila upande katika mgogoro huu kuanza kubadilishana lawama kuhusu tukio hilo la mauaji. Kwa upande wa kundi la waasi wa M23, kupitia taarifa iliyotolewa kwenye mtandao wa X zamani Twitter, limedai kuwa mauaji yalitekelezwa na wapiganaji wa FDLR ambao wanadaiwa kufanya kazi kwa ushirikiano na jeshi la serikali ya FARDC. Kundi hilo linasisitiza kuwa ni jaribio la kuwapakazia lawama ili kuficha matendo ya upande mwingine katika eneo hilo la mapigano. Hata hivyo, msemaji wa jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia ukanda wa 34, Meja Dieudonné Kasereka amekanusha vikali tuhuma hizo, akitaja kama propaganda inayolenga kupotosha umma kuhusu hali halisi ya mashariki mwa nchi. Amesema kuwa AFC M23 ndio inayodhibiti eneo la Kizibo na hivyo haiwezekani jeshi la serikali kuhusishwa moja kwa moja na tukio hilo kama inavyodaiwa. Ameongeza kwamba matukio ya aina hii si mara ya kwanza kutokea, akitaja tukio la tarehe 12 Juni ambako watu wengine tisa waliuawa katika vijiji vya Rusamambu na Kanune katika eneo la Walikale, akisema kwamba kuna mlolongo wa mashambulizi dhidi ya raia katika maeneo yanayodhibitiwa na waasi hao. Katika upande mwingine, vyanzo vya kiraia vinaeleza kuwa katika miezi ya hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la mashambulizi dhidi ya viongozi wa mitaa na maafisa utawala waliowekwa katika maeneo yanayodhibitiwa na waasi wa M23. Inasemekana kuwa tukio hilo la Kizibo linaweza kuwa sehemu ya mfululizo wa matukio yanayolenga viongozi wa kijamii na familia zao, lakini inaongeza hofu kubwa miongoni mwa wananchi. Hali inaendelea kuzidisha wasiwasi mkubwa kwa kiusalama katika Kivu Kaskazini ambako wananchi wengi wamejikuta wakikosa ulinzi wa kutosha, huku makundi yenye silaha yakiendelea kushtumu pande zote kuhusu vitendo vya uhalifu vinavyotokea mashinani. Hadi sasa uchunguzi huru haujathibitisha upande unaohusika moja kwa moja na tukio hilo la Kizibo, na hali ya tahadhari bado inaendelea katika eneo lote la Bwito, huku jamii ikihofia kuongezeka kwa mashambulizi zaidi ya raia wasiokuwa na hatia.
Hali ya usalama inaendelea kuwa ya tahadhari kubwa katika eneo la Oicha katika jimbo la Kivu Kaskazini baada ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kufanikiwa kurudisha nyuma shambulio lililoripotiwa kutekelezwa na waasi wa ADF katika eneo la Tenambo usiku wa kuamkia Jumamosi tarehe 4 Julai. Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani vya eneo hilo, mashambulizi yalitokea baada ya kundi la washambuliaji wanaodhaniwa kuwa ni ADF kuvuka kutoka eneo la Kamajiwe na kujaribu kuingia kwa nguvu katika sehemu ya mji wa Oicha. Uvamizi huo ulisababisha hofu kubwa miongoni mwa wakazi wa eneo hilo ambao tayari wamekuwa wakiishi katika mazingira ya hofu kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara yanayoripotiwa katika eneo hilo. Mashuhuda wanasema milio ya risasi ilisikika kwa muda mrefu wakati waasi hao walipokabiliana na vikosi vya FARDC vilivyokuwa vimesambazwa katika maeneo ya karibu. Vikosi hivyo vilijibu haraka baada ya kupokea taarifa za uvamizi huo na hivyo kuingia katika mapambano ya moja kwa moja na washambuliaji hao. Mapigano hayo yameelezwa kuwa ni ya muda wa dakika kadhaa lakini yenye uzito mkubwa, ambako jeshi la serikali lilifanikiwa kuwarudisha nyuma waasi hao na kurejesha udhibiti wa eneo hilo hatua kwa hatua. Baada ya mashambulizi hayo kuhimizwa, FARDC iliendelea na operesheni ya kufuatilia washambuliaji walikuwa wakikimbia ili kuhakikisha wajipangi upya au kurudi tena katika eneo hilo la Tenambo. Vyanzo vya kijeshi vinaeleza kuwa operesheni hiyo inaendelea katika maeneo ya karibu ili kuhakikisha usalama wa wakazi unarejeshwa kikamilifu, huku njia zote zinazoweza kutumiwa na waasi hao zikifuatiliwa kwa karibu. Hata hivyo, hadi sasa hakuna taarifa rasmi iliyotolewa na mamlaka za kijeshi kuhusu idadi ya waliouawa kujeruhiwa katika pande zote mbili. Wakazi wa Oicha wameripoti kuwa hali ya sasa inaendelea kuwa hata baada ya mapigano kumalizika, huku baadhi yao wakilazimika kukaa ndani usiku mzima kutokana na hofu ya uwezekano wa mashambulizi mapya. Wengine wanasema tukio hilo limeongeza tena mashaka kuhusu usalama wa mji huo ambao mara kwa mara umekuwa ukilengwa na makundi ya waasi. Hadi sasa hali inaendelea kufuatiliwa kwa karibu na mamlaka za kijeshi na viongozi wa eneo hilo, huku juhudi za kurejesha utulivu zikiendelea. Jeshi linasema litaendelea kutoa wito kwa wananchi kuwa watulivu, lakini waendelee kuwa macho na kutoa taarifa mapema kuhusu harakati zote za watu wenye silaha. Hadi sasa Oicha inabaki kuwa chini ya ulinzi mkali wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku operesheni za usalama zikiendelea katika maeneo ya pembezoni ili kuhakikisha hakuna tishio jipya linalojitokeza baada ya shambulio hilo lililofanikiwa kuzimwa. Eneo la Bunyakiri katika jimbo la Kivu Kusini, hali ya kiuchumi na wananchi hasa wafanyabiashara wadogodogo imeendelea kuwa ngumu kufuatia malalamiko ya uwepo wa vikwazo vingi vya ukaguzi vinavyodaiwa kusimamiwa na wapiganaji wa Wazalendo katika barabara Kalonge kuelekea Bunyakiri. Kwa mujibu wa taarifa na video iliyosambaa kutoka eneo hilo, wafanyabiashara kadhaa, wengi wao wakiwa wanawake, walikuwa wakisafiri kutoka Kalonge kuelekea Bunyakiri, walilazimika kurudi nyuma bila kufanikisha safari zao. Wamesema kuwa katika njia kila kizuizi wanachokutana nacho njiani walikuwa wakitakiwa kulipa ada au ushuru usio rasmi kabla ya kuruhusiwa kuendelea na safari. Wanawake hao ambao ni wafanyabiashara wanasema kuwa hali hiyo imekuwa kikwazo kikubwa kwa biashara zao ndogondogo ambazo tayari zimetegemea mtaji mdogo sana. Wameeleza kuwa gharama za ushuru katika kila kizuizi imeongezeka kwa kiasi kwamba inawafanya washindwe kuendelea na shughuli zao za biashara. Mfano ulitolewa na mmoja aliyokuwepo kwenye video hiyo inaonyesha kuwa changamoto kubwa inayokumba wafanyabiashara hao. Anasema kuwa wafanyabiashara wanawake ambaye alikuwa akitaka kununua bido moja mafuta yenye thamani ya takriban pesa 4,000 za Makongo, lakini alijikuta akilazimika kutumia zaidi ya nusu ya mtaji wake kulipa ada katika vizuizi mbalimbali vilivyowekwa njiani kabla hata hajafika sokoni kununua bidhaa hiyo. Hali imezua maswali na mjadala mkubwa kuhusu msingi wa ada isizo na namna zinavyowekwa. Mtu aliyerekodi video hiyo amehoji kwa kimsingi gani viwango vya ushuru vinaongezwa kubadilishwa mara kwa mara katika maeneo hayo, na pia ametoa shaka kuhusu uhalali wa vyanzo vya mamlaka vinavyotoza ushuru huo. Katika maoni yake anauliza pia ni nani hasa anaidhinisha uwepo wa vizuizi hivyo na namna vinavyosimamiwa. Anaonyesha wasiwasi kuu huenda kuna ukosefu wa uwazi katika ukusanyaji wa fedha hizo. Swali lake liliakisi hali ya kisitofahamu miongoni mwa wananchi kuhusu nani anayemiliki au kuendesha mfumo wa vizuizi katika eneo hilo. Wakazi wa eneo la Kalonge na Bunyakiri kwa muda sasa wamekuwa wakikumbwa na changamoto za usafiri na biashara kutokana na uwepo wa vizuizi vingi vya ukaguzi anaodaiwa kupunguza kasi ya shughuli za kiuchumi na kuongeza gharama za maisha kwa wananchi wa kawaida. Hali inaendelea kuibua wasiwasi mkubwa kuhusu hatari za kiuchumi kwa wanawake na wafanyabiashara wadogo ambao ndio kundi kubwa linalotegemea biashara za kila siku katika vijiji na masoko ya ndani. Wengi wanasema kuwa kama hali itaendelea kinaweza kusababisha kuporomoka kwa biashara ndogondogo katika eneo lote la Bunyakiri na viunga vyake. Hadi sasa kuna taarifa rasmi iliyotolewa na mamlaka za eneo hilo kuhusu tuhuma hizi, huku wananchi wakiendelea kutoa wito kwa kupata suluhisho la kudumu ili kuhakikisha usafiri na biashara katika barabara Kalonge Bunyakiri.
Hii ni groupe ya watu wenye watafuta enda Bunyakiri kuuza mafuta kutoka Kalonge. Bamerudia munjia juu ya mamultiple barriere za bazalendo na FARDC kupita munjia ya Vitale Nguliro kuelekea Bunyakiri kutoka Kalonge. Bote bamerudia juu ya ile mawingi ya barriere. Tunajiuliza barriere leo na kesho zinaweza kuwa naongezeka aye, na unasikia sema zilipanda bei. Ni kulangula ndio wanalangulaka barriere puru kezi kwa zinapanda bei au aye. Msaidie benye banatusikia batupatie jibu kama basoda wanaanza kalangula mabarriere juu ya kwenda Bunyakiri au juu ya kwenda fasi fulani. Ni barongeronge njo balirudia kwenda Bunyakiri kurudia kutoka Kalonge sababu ya mabarriere mingi ze banakuta munjia yenye balikuwa banapitia kwenda uza mafuta. Na wanasema kwamba barriere bameziongeza bei. Sema kila barriere baanze lipa 2000 francs. Ujiulize mwanamke mwenye anaenda uza bidon ya mafuta ya 40,000 francs anaweza kulipa kila barriere 2000 2000 ae. Ndio imetushangaza. Asante kila mwenye anatusoma atusikie na atusaidie na jibu naye.
Katika eneo la Ilebo jimboni Kasai nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maafa makubwa ya kimajini yameripotiwa baada ya boti kubwa aina ya balieniere kupinduka katika mikutano ya mto Kasai na Sankuru, tukio ambalo limesababisha vifo vya watu wasiopungua 20 huku zaidi ya watu 100 wakiwa bado hawajulikani walipo. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na mamlaka eneo hilo kupitia mkuu wa eneo hilo la Ilebo Francois Kabula, ajali hiyo imethibitishwa moja kwa moja na majanga makubwa ya maji yaliyotokea hivi karibuni katika eneo hilo. Amesema hadi sasa miili 20 ya watu waliopoteza maisha imepatikana huku watu 80 wakifanikiwa kuokolewa wakiwa na uhai kutokana na msaada wa haraka wa wavuvi walikuwepo karibu na eneo la tukio. Taarifa zinaweza kuwa boti hiyo ilikuwa imebeba zaidi ya abiria 200 pamoja na mizigo mbalimbali wakati ilipinduka usiku kati ya Jumanne na Jumatano tarehe 1 Julai mwaka 2026. Inasemekana kuwa ilikuwa ikisafiri kati ya Ilebo na eneo la Sankuru kabla ya ajali hiyo kutokea katika eneo la mikutano ya mito hiyo miwili mikubwa. Mkuu wa eneo hilo amesema kuwa operesheni za ufuatiliaji na uokoaji bado zinaendelea ingawa zimekumbwa na changamoto kubwa kutokana na hali ya maji na mazingira ya eneo lenyewe. Ameongeza kuwa idadi ya waliopoteza maisha inaweza kuongezeka zaidi kadri juhudi za utafutaji zinavyoendelea, kwani bado kuna watu wengi hawajapatikana. Vyanzo vya ndani vinaeleza kuwa chanzo kikuu cha ajali hiyo kinahusishwa na mizigo kupita kiasi iliyobebwa na boti hiyo, hali ambayo inajulikana kama surcharge, ambayo mara nyingi husababisha vyombo vya usafiri vya majini kupoteza uwiano na hatimaye kupinduka. Wengine wanasema kuwa pia huenda kulikuwa na changamoto ya kiusalama kutokuzingatia midogo ya sheria na usafiri wa maji katika eneo hilo. Ajali imeacha majonzi makubwa kwa familia nyingi katika eneo la Kasai na Sankuru, huku wengi wakisubiri kwa hofu na matumaini kupata taarifa za wapendwa wao waliokuwa ndani ya boti hiyo wakati wa tukio hilo. Mazingira ya huzuni imeripotiwa katika maeneo jirani, hasa katika vituo vya kupokelea manusura na maeneo ya uokoaji. Wakazi wa eneo hilo wanasema kuwa ajali hizi za aina zimekuwa zikijitokeza mara kwa mara kutokana na matumizi ya vyombo vya usafiri vilivyochoka, msongamano wa abiria na ukosefu wa udhibiti madhubuti wa wasafiri wa mito. Wametaka serikali na mamlaka husika kuimarisha usalama na wa usafiri wa majini ili kuepusha majanga zaidi. Hadi sasa shughuli za uokoaji zinaendelea huku idadi rasmi ya waliopoteza maisha na waliopo hai na waliopotea ikiwa bado haijathibitishwa kikamilifu. Mamlaka zinahimiza uvumilivu wakati uchunguzi na ufuatiliaji ukiendelea katika eneo hilo la maafa. Jimbo la Kivu Kusini inaendelea kushuhudia mjadala wa matarajio mapya baada ya tangazo la msaada wa kifedha wenye tathmini ya dola za Marekani 100,000 uliotolewa na gavana wa Lualaba Fifi Musaka kwa ajili ya kusaidia maendeleo yaliyo chini ya udhibiti wa serikali ya mkoa huo unaoongozwa na gavana Jean-Jacques Purusi Sadiki. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na gavana wa Kivu Kusini wakati wa mkutano wa Zahara uliofanyika tarehe 24 Juni katika eneo la Orange mjini Uvira, msaada ulitolewa kufuatia mazungumzo na maombi ya mara kwa mara iliyofanywa na viongozi wa mkoa pamoja Na wadau wengine wa maendeleo kwa lengo la kusaidia wananchi wanaokumbwa na changamoto ya kiusalama na kiuchumi. Inasemekana kuwa fedha hizo zinalenga kusaidia mradi wa kipaumbele katika maeneo yaliyo chini ya usimamizi wa serikali ya mkoa, ikiwa ni pamoja na mji wa maeneo kadhaa kama Uvira, Baraka, Fizi, Kamituga, Mwenga na maeneo pamoja na Shabunda. Kila moja ya maeneo haya yanakabiliwa na changamoto tofauti zikiwemo miundombinu, huduma za kijamii na athari za ukosefu wa usalama. Ili kuhakikisha usambazaji wa haki na uwazi katika matumizi ya fedha hizo, uongozi wa mkoa wa Kivu Kusini ulitangaza kuunda kamati maalum yenye wajumbe kutoka kwa wabunge wa mkoa, wawakilishi wa mashirika ya kiraia, viongozi wa wanawake, vijana pamoja na maafisa wa serikali ya mkoa. Kamati hiyo ina jukumu la kubaini mahitaji ya kipaumbele katika kila eneo ili kuhakikisha fedha hizo zinatumika kwa manufaa ya moja kwa moja ya wananchi. Kwa mujibu wa vyanzo vya karibu na ofisi ya gavana, kamati hiyo tayari ilifanyika kikao chake cha kwanza tarehe 1 Julai, ambako ilijadili namna bora kukagua fedha hizo kati ya maeneo husika. Katika maamuzi ya awali ilipendekezwa kwa jiji la Uvira linaweza kupatiwa takriban dola 4,000 za Kimarekani kutokana na nafasi yake kama makao makuu ya muda ya mkoa wa Kivu Kusini. Kwa upande mwingine, kiasi hicho kilibaki cha dola 60,000 kilipendekezwa kugawanya kati ya miji ya Baraka, Kamituga na maeneo mengine ya Fizi, Mwenga na Shabunda kulingana na mahitaji ya vipaumbele vya kila eneo. Hata hivyo, hadi sasa bado hakuna malipo yoyote yaliyofanyika rasmi, kwani fedha hizo zinadaiwa kuwa bado zipo benki, huku haki ya uti ikiwa mikononi mwa gavana Jean-Jacques Purusi. Taarifa hizi zinasema kuwa kuibua matarajio makubwa miongoni mwa wananchi, hasa wakazi wa Uvira ambao wanaishi kwa wanahisi kuwa endapo watafanikiwa kupata kiasi kilichopendekezwa kinaweza kusaidia katika kuboresha baadhi ya huduma za msingi na miradi ya kijamii inayohitajika kwa haraka. Hata hivyo, baadhi ya wakazi na wachambuzi wa masuala ya maendeleo wameweza kuhoji ni miradi gani ya kipaumbele itapewa kipaumbele, wakisisitiza umuhimu wa uwazi na uwajibikaji katika uamuzi wa fedha hizo ili kuhakikisha zinaacha matokeo halisi kwa jamii badala ya kubaki kwenye makubaliano ya kisera pekee. Kwa sasa macho ya wananchi wa Kivu Kusini yameelekezwa katika utekelezaji wa maamuzi ya kamati hiyo, wakisubiri kuona msaada huo wa kifedha utatafsiriwa katika miradi halisi inayogusa maisha kila siku ya watu katika maeneo husika. Mji wa Lubumbashi ambao ni makao makuu ya jimbo la Haut-Katanga kusini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umetangaza rasmi kupiga marufuku mikusanyiko yoyote ya kisiasa pamoja na maandamano aina yoyote ndani ya mipaka ya jiji hilo. Kwa mujibu wa tangazo rasmi iliyosainiwa na meya wa muda wa mji wa Patrick Kafampumbi Mumamba, uamuzi huo unaruhusu marufuku mikutano, maandamano na mikusanyiko yote yanayohusiana na siasa au hata isiyo ya kisiasa na inahusisha wanasiasa au vijana, iwe wanahusiana na vyama vya kisiasa au la. Katika taarifa hiyo, mamlaka za jiji imesisitiza kuwa kuanzia sasa hakuna mkutano wa kisiasa au maandamano yatakayoruhusiwa kufanyika mahali popote katika mji wa Lubumbashi. Hata mikusanyiko ya vijana inaweza kuhusishwa moja kwa moja au kwa njia isiyo moja kwa moja na shughuli za kisiasa pia imejumuishwa katika marufuku hiyo. Kwa mujibu wa barua hiyo ya kiutawala, vyama vya kisiasa vimetakiwa kuhakikisha kuwa mikutano ya hayo yote, vikao na shughuli nyingine za ndani inafanyika katika ofisi rasmi au makao makuu ya kudumu kwa kuzingatia sheria na kanuni zilizopo zinazosimamia shughuli za kisiasa nchini. Meya wa muda Patrick Kafampumbi Mumamba amesema kuwa hatua hiyo imelenga kuhakikisha kudumishwa kwa utulivu na umma pamoja na kuheshimu sheria za kitaratibu zinazosimamia maisha ya kijamii na kisiasa katika jimbo hilo kubwa la kiuchumi nchini. Ameongeza kuwa serikali ya mji itasaidia kuchukua hatua kali za kisheria dhidi ya mtu yeyote au kundi lolote litakaokiuka agizo hilo, akisisitiza kuwa sheria ya jamhuri zitatekelezwa kikamilifu kwa wote watakaa bila upendeleo. Katika taarifa hiyo imeelezwa wazi kuwa yeyote atakayekaidi agizo hilo atakabiliwa na adhabu zinazotolewa na sheria na kanuni za nchi, jambo linaloashiria msimamo mkali wa mamlaka za jiji katika kudhibiti shughuli za umma na kisiasa. Uamuzi huu unakuja katika kipindi ambacho mamlaka za Lubumbashi zimekuwa zikiongeza uangalizi na udhibiti wa shughuli za kijamii na kisiasa, hali inaendelea kuzua mjadala kuhusu nafasi ya uhuru wa mikusanyiko na haki za kiraia katika jiji hilo muhimu kiuchumi nchini DRC.
Mwanda katika jimbo la Kongo Central nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, shughuli kubwa za kiusalama na kusafiri zimeanza kufuatia uhamishaji wa mzogo wa nyangumi baleni ambao ulikuwa umekwama kwenye pwani ya eneo hilo kwa muda wa siku 4. Kwa mujibu wa taarifa kutoka eneo hilo, operesheni hiyo ya kuondoa mzoga huo umeanza rasmi siku ya jana tarehe 4 Julai chini ya ulinzi mkali wa mpangilio maalum wa usalama. Operesheni hiyo imehusisha ushirikiano wa taasisi mbalimbali za serikali na vyombo vya usalama, ikiwa ni pamoja na wataalamu wa taasisi ya Institut Congolais pour la Conservation de la Nature, wanajeshi wa FARDC pamoja na msafara waendesha pikipiki walikuwa wakiongoza na kuandaa njia ya usafiri wa mzoga huo. Taarifa zinaeleza kuwa msafara huo maalum ulisafirisha mabaki ya nyangumi uliondoka katika eneo la pwani la Mwanda kuelekea sehemu maalum iliyotengwa kwa ajili ya maziko ya mnyama huyo mkubwa wa baharini. Hatua imechukuliwa kwa lengo la kuhakikisha kuwa uondoaji wa mzogo huo unafanyika kwa njia salama bila kuhatarisha afya ya wananchi wala mazingira ya eneo hilo la pwani. Vyanzo vya eneo vinasema kuwa uwepo wa mzogo huo kwa siku kadhaa ulikuwa umeanza kuleta wasiwasi kutokana na uwezekano wa athari za kiafya na mazingira, jambo lilolazimu mamlaka kuchukua hatua za haraka na kupanga kumhamisha kwenda eneo salama zaidi kwa ajili ya kuzikwa au kutupwa kwa njia ya kitaalamu. Operesheni hii imeelezwa kuwa na viwango vikubwa vya kiusalama ambako ulinzi uliimarishwa katika maeneo yote ya msafara kuhakikisha hakuna changamoto yoyote iliyotokea wakati wa usafirishaji huo. Aliyopia anaonyesha umuhimu wa tukio hilo katika eneo la Mwanda ambako kwa kawaida ni eneo la pwani lenye shughuli za uvuvi na usafiri wa majini. Waendeshaji wa ICCN pamoja na mamlaka za mazingira wameshirikiana kuhakikisha kwa taratibu zote za kiikolojia zinafuatwa katika uondoaji na maziko ya mabaki ya nyangumi huyo ili kupunguza athari kwa mazingira ya bahari na maeneo ya jirani. Wakazi wa Mwanda wameripoti kushuhudia msafara huo maalum ukipita katika baadhi ya barabara kuu za eneo hilo, hali iliyovutia umakini wa wengi kutokana na ukubwa wa operesheni hiyo ya ulinzi uliokuwa umeambatana nayo. Wengine wameeleza kuwa tukio hilo ni la nadra katika eneo hilo linalosababisha msisimuko wa tahadhari kwa wananchi. Hadi sasa mamlaka haijatoa maelezo ya kina kuhusu chanzo cha kifo cha nyangumi huyo, huku uchunguzi wa kitaalamu ukitarajiwa kufanyika ili kubaini sababu zilizosababisha kiumbe huyo mkubwa wa baharini kuishia katika pwani ya Muhanda. Tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya asubuhi ya leo kupitia Kivu News Info kwa Jumapili tarehe 5 Julai mwaka 2026. Tunashukuru sana kwa kuwa nasi tangu mwanzo hadi mwisho wa taarifa hii ya asubuhi. Tunaendelea kukumbusha kuwa hali ya usalama katika baadhi ya maeneo ya mashariki mwa nchi bado ni tete, hivyo wananchi wanapaswa kuwa waangalifu, kufuata maelekezo ya mamlaka na kuepuka taarifa zisizo rasmi zinazoweza kuchochea hofu au taharuki. Tunaendelea kufuatilia kwa karibu matukio yote yaendelea, hasa katika maeneo yenye changamoto ya kiusalama na kuletea taarifa sahihi na za haraka na zenye kuaminika kutoka vyanzo vyetu vya ndani na vya nje ya nchi. Basi asanteni sana kwa kuwa sehemu ya familia ya Kivu News Info. Naomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda, mmoja wetu aendelee kuleta amani katika nchi yetu na atuongoze katika siku mpya iliyojaa matumaini. Mimi ni Teloje Longa na ni Kivu News Info, na basi kama ndio ilikuwa mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, basi kabla ya kuondoka ningekuomba na kusiku kitu kimoja, hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare, na kwa lugha nyingine wanasema kujabone kueme vile vile na kupartager, kuendelea kusambaza habari kwa walio wengi zaidi. Na basi kama tayari utakuwa umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Nia na mazumuni yetu ya kila siku na tunakuletea habari sasa zenye kuaminika tena kwa muda mwafaka. Hivyo basi endelee kutuandikia na ukatujuza unatusikiliza kwa sehemu gani, naomba ukatuambia maoni yako aiza mapendekezo yako. Basi tunatakie asubuhi njema, mafanikio tele katika shughuli zako za kila siku. Unaendelea kwa tutane tena katika taarifa zetu zijazo. Mwenyezi Mungu awabariki na mbaki salama. Bye bye na chao.